John Wegesa Heche, viongozi wa Jukwaa Kuu, itifaki nimezingatia. Ndugu zangu Wanasame, najua mnajua, lakini leo naomba niwakumbushe kuwa hii ni nchi yenu ambayo hata na mimi ni nchi yangu. Lakini nchi yetu hii imekosa demokrasia ya kweli kutokana na hatuna viongozi waadilifu ndani ya nchi yetu. Kwa muda wa miaka 63 sasa, serikali ya CCM imekuwa ikituongoza. Pamoja na rasilimali asili tulizokuwa nazo katika nchi yetu, lakini bado wananchi wa Same ni masikini, tena ni masikini sana. Si kwa sababu hatuna rasilimali ambazo za kutufanya sisi wananchi tuwe matajiri, hapana, isipokuwa viongozi ambao tuliokuwa nao si waadilifu, hawaangalii maisha yenu wa Tanzania, bali wanajiangalia wao wenyewe. Hii ndio serikali ya CCM imetufikisha hapa tulipo, na ndiyo maana nikasema hakuna demokrasia. Pamoja na mfumo wa vyama vingi tuliokuwa nao katika nchi yetu, lakini bado hatuthaminiwi wananchi. Sasa sisi Chadema tumekuja na ajenda yetu ya no reform no election. Hakutokuwa na mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. Na huu uchaguzi tunaamini nyinyi wananchi, ikiwa mtasimama imara, hakutofanyika huu uchaguzi. Kina mama wenzangu, nyinyi ni mashuhuda. Kwa kipindi chote hivi sasa watoto wetu wamekuwa wametekwa, maisha yetu ni magumu, na vile vile tumekuwa tukienda tukapiga kura, lakini zile kura ambazo tunazoenda kuzipiga hazithaminiwi kwa sababu hawatangazi kiongozi ambaye nyinyi mumemchagua. Sasa tunarudi tena kusema kuwa no reform no election, hakuna mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. Tunataka tuwaletee viongozi ambao wenye wanatokana na ridhaa ya wananchi wenyewe. Mpaka leo hii Same mnalalamika kwa maji, kwenye vituo vya afya hakuna huduma bora. Kina mama wenzangu, kuna sababu gani ya kuendelea kwenda kupiga kura siku ya kwenda kupiga kura? Hapana, tusimameni kwa sauti moja, tuseme hapana, imetosha. Tuleteeni sheria na mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi ili kusudi tuweze kupata viongozi wanaotokana na ridhaa ya wananchi wenyewe. Na vile vile tutakapopata mabadiliko ya sheria mbalimbali ya uchaguzi, sisi kina mama tutakuwa mstari wa mbele kugombea nafasi mbalimbali ili kusudi tuweze kuwa sehemu ya maamuzi. Ndugu zangu, niwaombe sana, wakati ndio huu, tusimame kwa pamoja kuzidai mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi ili tuweze kuingia katika uchaguzi ulio haki na huru. Vinginevyo, Baraza la Wanawake tutasimama imara siku ya Oktoba, tuuzuie uchaguzi kwa nguvu zetu zote na hautafanyika. Kwa kumalizia, kina mama wenzangu, bado hatujachelewa. Sisi ndio wahanga. Maji tunatafuta umbali mkubwa, mahospitali hakuna dawa, watoto wetu elimu wanazopata sio bora. Haya ni kutokana na viongozi ambao tuliokuwa nao. Sasa niwaombe sana, tusimame kwa sauti moja, tudai sheria mbalimbali za uchaguzi ili kusudi tuweze kuingia katika uchaguzi wa uhuru na haki. People! People! Asanteni sana kwa kunisikiliza Wanasame. Mungu awabariki sana.